Au kwenye laana. Kama Mungu anamwambia Abraham kwamba kwa wewe nitabariki kila mtu atakubariki wewe, na kwa wewe watu utabarikiwa. Manake shetani mara zote hana jambo jipya. Shetani anachukua vile vya kimungu alafu anavitumia kwake kwa faida zake. Kwa shetani aliposikia hiyo point ambayo Mungu aliachilia kwa Ibrahim kwamba kwa wewe nitabariki wengine, shetani akaichukua akasema, na mimi na uwezo wa kumkamata mmoja, na kwa huyo familia nzima ikaharibikiwa. Amen. Amen. Na ndio maana unaweza kushangaa kwenye familia hakuna maamuzi yanayofanyika mpaka fulani azungumze. Kuna watu wako nchi zingine, wako mikoa mingine, lakini akitaka kuoa lazima akamwambie fulani. Anataka kufungua biashara lazima amwambie fulani. Chochote anataka kufanya lazima amwambie fulani, na anapofanya bila kumwambia hakiendi. Amen. Amen. Sasa shetani akachukua hiyo mbinu ya kwanza kwamba naweza nikamtumia mtu mmoja nikaharibu familia nzima. Kama Mungu wao ana uwezo wa kumtumia mtu mmoja akaiokoa familia, na mimi na uwezo wa kumkamata mmoja nikaharibu familia. Sasa acha nikurudishe nyuma kidogo huku, nikupe ka historia kafupi. Mungu ameweka agano na Ibrahim tayari, na Mungu amemalizana na Ibrahim. Ibrahim katika maisha yake ya uzeeni akapata uzao. Kumbuka Mungu amemwahidi Ibrahim kumfanya kuwa taifa kubwa. Anaongea na mtu wakati huo hana hata mtoto wala hana hata kizazi, kwa maana ya uzao hana. Amen. Lakini Mungu alivyo ajabu, ule unabii ukaanza kutimia kwake. Akamzaa nani? Isaka. Si ndio? Pamoja na nani? Na Ishmael. Akamzaa Isaka na Ishmael. Ishmael amezaliwa kwa mtoto gani? Kwa mwanamke gani? House girl. Lakini Isaka ni mtoto ambaye Mungu mwenyewe alitambua ile ni ndoa. Amen. Baraka haziendi kwa Ishmael. Agano haliendi kwa Ishmael. Agano linakuja kwa nani? Kwa Isaka. Kwa Isaka anazaliwa, anaanza kutembea na maneno ambayo Mungu hakuwahi kumsikia akizungumza. Lakini Mungu alimuuliza nani? Ibrahim baba yake. Kwa Isaka anaanza kuishi maisha fulani ambayo haya maisha yanatokana na maneno ambayo Mungu aliyatamka kwa nani? Kwa Ibrahim. Ishmael haumuoni hapa wala hata hahusiki. Isaka anakuwa, Isaka naye anazaa tena watoto. Anampata nani? Yes, Esau pamoja na nani? Na Yakobo. Agano haliendi kwa Esau, agano linaenda kwa nani? Kwa Yakobo. Nitakueleza kwa nini. Moja ya vitu ambavyo nawaambiaga Mungu hafanyi kazi na watu ambao wana akili ndogo. Nitakupa mfano mzuri. Angalia, Esau ni kaka wa kwanza au ni mzaliwa wa kwanza kwa nani? Kwa Isaka. Lakini hakuwa mtu mwenye maamuzi imara. Mtu ambaye akiwa tuna njaa ana uwezo wa kuuza nini? Haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Kwa Mungu anajua kama hizi baraka zikienda kwa huyu, siku moja anaweza kuwa na uhitaji, akakutana na shetani mahali popote pale, au na mtu mwenye akili nyingine akauza hizi baraka. Kumbuka, baraka inapotolewa huwa hairudi. Ukishamtamkia kumekubariki, hata kama ukosea, hiyo baraka hairudi. Hiyo ishatoka, hiyo ishatoka. Labda yeye mwenyewe aende kinyume na yale makubaliano ya baraka zenu. Ndio maana wakati Isaka anambariki Yakobo, ilikuwa sio mhusika, sio mlengwa, lakini baraka zilienda. Na Esau alipokuja akasema, baba, mbona huyu mtu amembariki wakati sio yeye aliyekusudia? Akasema nimeshambariki na itakuwa hivyo hivyo. Utaona huko mbele. Sasa angalia, baraka zimetoka kwa Ibrahim zikaja kwa nani? Kwa Isaka. Kwa Isaka zikatoka, hazijadhihirika bado, zikaenda kwa nani? Kwa Yakobo. Esau kama hakuwa yeye mhusika kwa sababu hakuwa mtu mwenye maamuzi imara. Ni mtu ambaye alipokuwa tuna njaa aliuza uzao wake wa kwanza. Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri eh? Na ndio maana hata wewe unaweza ukawa unaahidiwa kitu kizuri na Mungu, nitakuinua, nitakupeleka sehemu fulani. Lakini on the way hapa katikati ukakutana na maneno ya ushawishi, ukasikiliza. Mungu akasema siwezi kuwekeza kwa mtu ambaye hana akili zilizotulia. Mungu akakuacha. Kwa hiyo akasema Mungu afanye kwangu. Nikuulize swali, aliyepewa mbinu za kwenda kutengeneza chakula kizuri abarikiwe ni nani? Ni Esau. Si Esau? Si Esau. Lakini kwa nini hakubarikiwa yeye? Katika mtu ambaye ana uwezo wa kunusa hatari kwa haraka ni mwanamke. Mama yake akajua kabisa kwa maamuzi ya huyu mtoto na kwa akili yake, kama hizi baraka zipokea yeye, saa yoyote muda wote anaweza kaziuza. Akakimbia kwa Yakobo, akamwambia Yakobo, sikiliza mwanangu, baba yako ametaka kumbariki Esau, lakini wewe fanya hiki, nenda kwenye zizi huko, chukua kondoo walio na wawili, leta watengeneze, baba yako anayo chakula kitamu, afu tampelekea. Mtoto anamwambia mama yake, nitalaaniwa. Baba akijua kwamba mimi sio mimi mhusika, atalaani. Mama anasema hivi, hiyo laana iwe juu yangu. Hebu fikiri, mama anajiingiza kwenye riski ya kuchukua laana kwa sababu baraka ya Mungu ambayo alikuwa ameagiza kwa Ibrahim, mama anaamua kumhamishia mtu mwingine, alafu mama anaambiwa mtalaaniwa, anasema hiyo laana iwe juu yangu. Maana mama anajua kwa akili za huyu akipata baraka Hatasaidia wengine. Na ndio maana sasa kwenye familia hamjaona watu ambao wana uwezo mzuri, lakini hajali kuhusu mtu mwingine. Hajali kabisa kuhusu mtu mwingine. Anaweza kaa na ndugu zake kabisa kuzaliwa, lakini ukimwambia kaka na jambo fulani, dada na jambo fulani, halimgusi. Aende mtu ambaye sio ndugu yake, haraka sana atamsaidia. Hizo ni akili za nani? Za Esau. Kwa sababu baraka zilikuwa za kizazi. Amen. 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 Kwa maana kwamba kama Yesu mwenyewe anasema hivi, siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Maana yake huyu Esau yeye angekuwa na uwezo wa kutoa baraka za familia, akizipeleka wapi? Nje. Nyie mnajua kwenye familia zenu mna ndugu zenu ambao hata mnapowapelekea mahitaji yenu wao hawajali kuhusu ninyi, lakini kuna watu ambao wamewapangishia nyumba, kuna watu ambao wanawahudumia, kuna watu ambao wanawasaidia kama ndugu yao vile, lakini sio ndugu zao. Wewe ambaye ni ndugu yake hana hata mguso wowote na wewe. Kwa nini? Ile baraka ilienda kwa mtu ambaye sio sahihi. Baraka za familia zinatakiwa ziende kwa mtu ambaye ni sahihi. Ndio maana kuna mzaliwa wa kwanza. Mungu anapoachilia baraka kwa mzaliwa wa kwanza, lengo lake zipite kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Ndio maana ni kizazi. Kwa hiyo zikiangukia mikononi mwa mtu ambaye hawezi kuzitunza, hawezi kuzigawanya vizuri, uwe na uhakika anabarikiwa sio kwa sababu ya juhudi zake. Kuna baraka za kizazi zimeangukia kwa mtu ambaye sio sahihi. Na mama kuna mahali alikuwa mzembe, hakuzielekeza sehemu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unamuona Isaka sasa anazeeka, anatoa maelekezo, alafu Esau anakuja. Amen. Esau anakuja, tayari Yakobo ameshabarikiwa, tunasoma. Anamwambia baba nimefika, na wewe ni nani? Mimi ni Esau. Anamwambia umeshachelewa, baraka nimezigawa. Na hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo unaona agano la Mungu linahama tokea kwa nani? Kwa Esau na kwa nani? Kwa Yakobo. Kwa nini Yakobo? Utulivu wa akili. Utulivu wa akili. Utagundua kwa Yakobo walizaliwa watu ambao ni mataifa na watoto 12 ambao ni kabila 12 za Mungu ambao ndio taifa la Israeli lote. Amen. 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 Naanzia mbali utaelewa kama una akili kubwa. Amen. Sasa tayari hapa tunamuona Isaka anambariki Yakobo. Yakobo anaondoka na baraka. Amen. Lakini unawekeza baraka hazikuwa za kwake. Lakini kwa sababu ana akili ya jinsi ya kuziendesha baraka, ana akili jinsi ya kuzipeleka baraka vizuri, Mungu naye akawa juu yake. Na tayari unamuona Isaka anatoka, anaelekea sehemu fulani. Akiwa njiani akachoka mahali akalala. Biblia inasema akalaza kichwa chake kwenye nini? Kwenye jiwe. Akiwa amelala usiku akaota ndoto. Alipoota ndoto akaona malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Maana yake ni kwamba wale malaika walikuja kumwambia zile ahadi ambazo baba yako amezipitisha, sisi hapa tutahakikisha zinakupeleka mpaka pale palipokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na anaamka usingizi anasemaje? Ha, kumbe Mungu alikuwa hapa na mimi sikujua. Nilikwambia Jumapili wewe kwamba Mungu mahali popote ambapo mtumishi wake yupo na yeye yupo. Usipotambua kama hayupo, manake hawezi kusaidia. Anahitaji utambuzi wako kwamba kwenye nchi Mungu yupo na mimi. Na ndio maana Yakobo alipojua kwamba Mungu yuko hapa, akachukua mafuta yake, akapabatiza pale sehemu. Akapaitaje? Betheli. Mlango wa wapi? Wa mbinguni. Haleluya. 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 Wakati huo hausikii habari za Esau. Kwa nini? Kwa sababu aliuza baraka zake. Kwa hiyo malaika hajawahi kuwaona wala hajawahi kusikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Sio mhusika kwa wakati ule. Ni kweli baraka ilikuwa ya kwake, lakini ufinyu wa akili yake ulisababisha baraka ziende kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kumbe usmati wa akili ya mtu, utulivu wa akili ya mtu unaamua abebe destiny ya familia yake. Kwa kama akili yake imetulia, Mungu ana uwezo wa kubadilisha mazingira, mtaji wa familia wa kiroho, ile siri ya familia kubarikiwa, akampatia mtu fulani. Ndio maana kwenye familia kuna watu hawafanyi kazi nyingi, lakini wanapata heshima. Hawana fedha za kutosha, lakini wanapata heshima. Akimshauri mtu anafanikiwa. Yeye anaweza kawa na biashara yoyote, lakini akamwambia mwanangu kafungue hii hapa, ndugu yangu kafungue hii hapa, unaenda unauza. Kwa nini? Anazo baraka, anaofungua baraka za familia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine utulivu wa akili unasaidia. Wewe leo umepata tu kidogo hela kidogo, dharau kwenye familia. Hata kama Mungu alikusudia kubariki sana, kwa tabia yao unasema hapana, siwezi kuwekeza kwa mpumbavu. Haleluya. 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 Baraka ambazo Mungu alikusudia kuzitekeleza kwa Ibrahim akiwa mzee zikahamia kwa nani? Kwa Isaka. Isaka kaenda nazo, lakini baadaye akazeeka, akazamishwa kwa nani? Kwa Yakobo. Kwa Yakobo anatembea akiwa na ahadi ya Mungu, wakati hajawahi kumwona Mungu, hajawahi kumsikia Mungu. Lakini wakati tu Ulipofunguka alisikia sauti ya Mungu ikimwambia. Amen. Tuende cha Mwanzo 28 pale.
28:16.
28. Anzia 28:10 hapo.
28:10.
Ndio.
Inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Aha. Ndio. Ndio.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha.
Aha.
Maana jua lilikuwa limekuchwa.
Ndio.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale.
Sikiliza vizuri mtu wa Mungu. Yaani siri yako ya kuelewa ipo kwenye kusikiliza.
Ehe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu mimi sitaongea nje ya neno. Kwa hiyo sikiliza neno vizuri uelewe. Nikija kuchambua uelewe nini ninachochambua hapa. Anza vizuri, twende.
Anasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Anasema ndiyo. Ndiyo.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana jua lilikuwa limekuchwa.
Okay.
Akatwaa jiwe moja mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Akaota ndoto.
Akaota ndoto.
Na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Ndiyo. Ehe.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake akisema, mimi ni Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Natazama Bwana amesimama juu yake. Kumbuka ni kwenye ndoto, mtu wa Mungu. Ukumbuke ni kwenye ndoto. Ehe.
Akisema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Akisema ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
Mm. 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 Mm-hmm.
Nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Mm. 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 Subiri hapo. Nisikize mtu wa Mungu. Mungu alimwambiaje Ibrahimu? Kupitia wewe jamaa zote watafanyeje?
Watabarikiwa.
Ahadi ile ile aliyompatia nani? Ibrahim. Anakuja anamwambia nani? Yakobo. Alafu anamwambia hivi, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, sio babu. Ibrahim na nani? Na Isaka. Ehe. Na hii nchi ulalayo nitakupatia. Na ahadi hiyo hiyo alimwambia nani? Ibrahim.
Ibrahim. Amen.
Si ndio eh?
Ehe.
Maana yake ni kwamba baraka zikienda kwa mtu, kama amefuata sheria zote, hata kama ameziiba, anabarikiwa.
Ehe.
Kwa hiyo nikiamua kufundisha mambo ya kimafia kwenye ulimwengu wa roho, manake mimi ndiye sina uwezo wa kuzichukua baraka za kaka yako, baraka za dada yako, chanzo chake kinachopatia fedha kwa maana ya kibali, nikakupatia wewe. Hii mamlaka tumepewa sio watumishi wa Mungu. Amen. Kama tu hakitendei haki, tunayo mamlaka ya kuchukua huyu kwani anafanikiwa, tukajua anafanikiwa kwa sababu ya baraka za familia. Huyu ni lango la familia. Kwa hiyo tukazichukua zile baraka tukampatia mtu mwingine. Ghafla unashangaa alikuwa na gari amepata ajali, alafu mtu mwingine uko anainuka. Haya mambo yapo.
Amen.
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 Tena kuwasa manabii ni jambo la kawaida sana kufanya. Simple. Sasa angalia jambo. Wewe mara ngapi unaota alafu hujui kama ni Mungu? Hujui. Unaota hujui kama ni Mungu. Yakobo amelala, anaota tu, kumbuka. Anaona ngazi. Hapo na malaika wanapanda na kushuka. Wanapanda na kushuka. Alafu anaamka usingizini. Kwanza huku kwa sauti kwenye ndoto, anasikia sauti ikimwambia yale yale ambayo Mungu alimweleza Ibrahim. Alafu jamaa anaamka pale. Endelea kusoma. Alipoamka alisemaje? Sikiza vizuri, ehe.
Yakobo 16 inasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa.
Ndiyo, na sita. Ehe. Ndiyo. Kweli Bwana yuko wapi?
Mahali hapa.
Nisikize mtu wa Mungu, hebu nisikize kwanza. Inawezekanaje mtu alikuwa amelala tena akiwa safarini, sio hotelini, amelala tu porini, njiani, kachukua jiwe kalala, alafu anaota ndoto, anaona ngazi, malaika anapanda kushuka, alafu anasikia sauti akiwa wapi?
Ehe. Ehe. Ehe.
Ndotoni, alafu anaamka, anasemaje? Kweli Bwana yuko hapa. Nikuulize wewe, unadhani huko kote alipokuwa anatembea Bwana hakuwa naye? Alikuwa naye. Kitu gani ambacho kilikuwa kimefungwa? Akili yake ilikuwa hajagundua kwamba Bwana yuko pale. Kwa pale Mungu amejidhihirisha kwa namna ya ndoto. Yeye ndo akili yake inaamka kwamba hey, kumbe Bwana yuko hapa. Lakini niamini mimi, mahali ahadi ya Mungu ilipo na Mungu mwenyewe yupo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo anasema kweli Bwana Yuko hapa. Ndio anashtuka. Lakini kweli kwamba Bwana alikuwa naye muda mrefu. Tangu alibarikiwa pale, Bwana alikuwa naye.
Amen.
Okay. Kwa hiyo kumbe na wewe unaweza ukawa kwenye familia unapitia mambo magumu, mambo hayaendi, na umeokoka, na huenda ukiwa peke yako na kudhihaki, yule si ameokoka, mbona mambo yake hayaendi, mbona bado hafanikiwi? Shida ni nini? Kumbe shida sio wao, wewe haujagundua kwamba Mungu yuko hapo, kwa sababu haya mambo hayakuanza kutokea mpaka ulipoanza kugundua kwamba kumbe Mungu yuko hapa. Ndio unaona sadaka yake ya kwanza ni anatoa mafuta.
Amen.
Yale mafuta aliyapata wapi? Kwa baba yake. Sio anabarikiwa alipewa nini? Mafuta. Nilikwambia Jumapili, mafuta kazi yake ni yanatekeleza yale maneno yaliyonenwa kwenye yale mafuta. Kwa mafuta yaliambiwa huyu mtu akafanikiwe, huyu mtu atakayembariki abarikiwe. Kwa hiyo anatembea na yale mafuta. Kazi ya yale mafuta ni kumpeleka mpaka pale alipotakiwa kufika. Amen. Endelea ulipoishia. Sikiza vizuri sana.
Akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua.
Ndio. Aha. Aha.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa.
Unaona? Wala mimi sikujua. Anakiri kwamba inawezekana muda wote nilikuwa na Mungu ila mimi nilikuwa sijui. Ehe.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini?
Naye kwa akasema mahali hapa panatisha kama nini?
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Napo ndipo lango la mbinguni. Anaanza kupaita jina, si ndio? Ehe.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Ndio. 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 Ehe.
Akaita jina la mahali pale Betheli.
Betheli. Ehe.
Lakini jina la mji ule hapo kwanza liliitwa Luzu.
Ndio.
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Yakobo akaweka nadhiri akasema, sikiliza mambo ya msingi. Watu wenye akili wanapokuwa na ahadi za kimungu, wanapokuwa na hatima za kwenda mahali, wanapoona Mungu ametokea kwao, hawaji wazembe. Cha kwanza huwa wanatoa sadaka, na cha pili wanaweka nadhiri kwamba Mungu, kama hii ahadi ulionipa ikitimia, mimi nitafanya hivi. Amen.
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 Ni mambo ambayo Esau asingeweza kuyaona. Amen.
Amen.
Twende.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila nitarudia, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Eh. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Tunaishia hapo, tunaenda 29.
Anamwambia kama utakuwa pamoja na mimi kwenye kutimiza hayo yote ulioniambia, mimi nitakutolea wewe sehemu ya nini? Ya 10. Biblia ya Kiingereza inasema na sitakuzuia chochote nilicho nacho. Kwa maana kwamba kama Mungu kinibariki nikawa na uzao mkubwa, nikawa maarufu, lakini bado ukahitaji kitu kutoka kwangu, kwenye vile ulivyonibariki sitakuzuia. Amen. Sasa keti nisikilize. Hapa sasa naingia kwenye familia yako sasa. Amen. Okay. Bali kumalizika kitu fulani hapa. Baada ya hapo Yakobo alibarikiwa kuzaa, akazaa watoto 12. Na hawa watoto 12 ndio yale makabila 12 ya wapi? Ya Israeli. Kwa hiyo agano la Mungu kwa Ibrahim likaanza kutimia kwa nani? Kwa Yakobo. Na utagundua Yakobo huyu huyu kuna mahali pengine alikuwa ameketi, ghafla malaika akamtokea. Malaika alipomtokea akamng'ang'ania, akamwambia sikuachii mpaka ufanyeje? Unibariki. Na yule malaika alipoona anasumbuliwa na Yakobo, akaamua kumbariki. Lakini kabla ya kumbariki alimuuliza, unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo. Akasema okay, kuanzia sasa hautaitwa nani? Yakobo. Utaitwa nani? Israel. Sasa kwa nini alibadilisha jina la Yakobo kuja Israel? Manake baraka za familia hazikuwa kwa Yakobo, au baraka za baba yao hazikuwa zimeelekezwa kwa nani? Kwa Yakobo. Lakini kwa sababu mama aliona huyu ndio mtu sahihi, akasamishia kule, baraka ndio zipo juu yake, lakini kuna mtu mwingine anazidai. Kwa cha kufanya na changanya kwenye ulimwengu wa roho, jina la Yakobo halitafanikisha hizi baraka kufika. Na alitoa jina la Yakobo na weka jina la Israel. Kwa hiyo akaanza kutembea na jina la Israel. Ndio maana tumepata nchi ya wapi? Ya Israel. Kwa hiyo tuna nchi ya Israeli yenye makabila 12, lakini chanzo chake ni nani?
Ni Yakobo, ambayo ni maneno Mungu aliyonena nani? Na Ibrahim. Kwa hiyo maneno hayakutumia kwa Ibrahim mwenyewe wala kwa Isaka mwanae, yalitimia kwa nani? Kwa mjukuu ambaye ni nani? Yakobo, ambaye kwa sasa tunamuita nani? Israel. Amen. Sasa kazi ilianzia hapa. Nimekuambia wa kwanza kuweka agano ni nani? Ni Mungu. Shetani akaiba hiyo mbinu, kumbe mimi naweza kuweka agano na mtu. Sasa kazi ilianzia hapa. Mara tu baada ya Mungu kutimiza hilo la kwanza, Mungu akaweka sheria ili wale watu wasiende nje ya baraka za kimungu. Ndio akaweka zile sheria ngapi? 10, ambazo zinaeleza nini? Amri 10 za Mungu. Kwa zile amri 10 za Mungu zilikuwa kwa ajili ya nani? Ya wana wa Israeli. Najua ninyi mtawaza hizi amri 10 si alipewa Musa? Swali ni hili, alipewa Musa kwa ajili ya wana wa nani? Wa Israeli. Shida ilitokea wapi? Nitakueleza. Jambo lilikuwa hivi, Mungu aliweka amri pale. Na amri ya kwanza akasema, msiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa maana ndiyo baraka nimeshawapa tayari, lakini hizi baraka ziwe kwenu za kudumu, inabidi mimi niendelee kubaki Mungu wenu. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kuna miungu mingine wana uwezo wa kubariki, kuna miungu mingine wana uwezo wa kuwainua, kuna miungu mingine wana uwezo wa kuwafanya mkawa watu wakubwa, lakini hizo sio za kwangu. Mnaweza mkawa nazo hizo baraka mkaona ni mimi, kumbe hata sio mimi. Kwa Mungu akasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini wana wa Israeli baada ya baba zao kufa, wakasahau agano walilopewa, wakaanza kuabudu miungu mingine. Na moja ya miungu ambayo walikuwa wanaiabudu ni miungu ya Baali. Kwa hiyo wakaabudu miungu hiyo, kila walipokuwa wanaabudu hiyo miungu, vita ilikuwa inainuka. Na vita ikiinuka, wanaenda wanapigana, wanashinda. Wakishinda wanasahau tena kama ni Mungu amewashindia, waenda kuabudu ile miungu tena. Wewe mtakuwa na mimi kwamba kuna wakati hata Musa alipoenda kuomba, alipokuja kukuta watu wametengeneza mungu wao, Mungu ndama, si ndio? Si ndio? Maana pamoja na kwamba ahadi ya Mungu kwa juu yao, lakini bado kuna namna walimwacha Mungu wakarudi miungu mingine. Najua unajiuliza mbona mkombozi wa familia anasema viendane? Isikilize mtu wa Mungu, utaelewa chanzo ni nini. Amen. Amen. Kwa hiyo kuabudu kwao miungu mingine ukawafanya wawe mbali na Mungu. Na Mungu akawa na tabia ya kuinua waamuzi. Kwa nini waamuzi waliingilia vita? Wakishaingia kwenye ile vita wanapambana, ile vita inashinda. Alafu ule umri wao ukifika, kwa sababu kumbuka Israeli ni taifa, mababu watakufa, watazaliwa wengine, watazaliwa wengine. Kwa hiyo yule mwamuzi akifika umri wake akifa, wanasahau kwamba kuna Mungu wa kweli, Mungu wa baba yetu Isaka, Mungu wa Isaka, Abraham na nani? Na Yakobo. Wanaanza kuabudu miungu. Kwa hiyo kwenye Waamuzi 10 utaona Mungu akamuinua mwamuzi wa kwanza, akamwita Abimeleki. Wakapambana, wakashinda. Alivyoshinda Abimeleki akafa. Alipokufa wakarudi tena kwa nanilio, kwa miungu mingine, miungu ya Baali. Mungu akainua mtu mwingine anaitwa Yairi. Yairi naye akawasaidia jinsi ya kumjua Mungu vizuri. Hapo mbeleni tena Yairi naye akafa. Wakarudi tena kule kule kwenye miungu mingine. Familia yako itaingia sehemu fulani hapo. Fungua Waamuzi
10 ngapi?
10:16 so.
10:16 inasema,
Ndio. Ndio.
nao wakaiondoa hiyo miungu ya kigeni iliyokuwa kati yao, nao wakamtumikia Bwana.
Ngoja tuanzie sehemu hapa. Anzia moja ili kila mtu aelewe vizuri. Haraka haraka.
11 inasema, baada yake Abimeleki akainuka Tola mwana wa Pua mwana wa Dodo mtu wa Isakari kuwaokoa Israeli.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Naye alikuwa akikaa Shamiri katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Huyo akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 23.
Huyo akawa mwamuzi wa nini?
Wa Israeli 23.
Muda wa miaka mingapi? Kwa ndani ya miaka 23 hapa wakawa waabudu Mungu wa kweli. Si ndio? Wakawa waabudu Mungu wa nani? Mungu wa kweli. Ehe.
Akafa akazikwa katika Shamiri.
Nani akafa? Abimeleki, mwamuzi ambaye Mungu alimleta kwa ajili ya kuwakumbusha agano. Ehe.
Baada yake huyo akainuka Yairi.
Ndiyo, Yairi naye akaletwa kama mwamuzi wa ngapi? Wa pili. Kwa Yairi amekuja kama mwamuzi wa pili ili tu kuwakumbusha wana wa Israeli, know your God and worship your God. Nani ni Mungu wenu na mwabudu huyo. Kwa hiyo Abimeleki wa kwanza amekaa nao miaka 23, wamemwabudu Mungu, lakini alivyoondoka wakasahau tena, wakarudi kwenye miungu tena huko. Akaja nani mwingine wa pili? Yairi. Yairi naye amekaa nao pale kwa muda gani? Miaka 22, naye akafa. Alipokufa wakasahau tena, wakarudi kwenye nini? Kwenye miungu. Endelea sasa kwa haraka haraka.
Naye akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 22. Huyo alikuwa na wana 30 waliokuwa wakipanda wanapunda 30. Nao walikuwa na miji 30 ambayo inaitwa Hawoth-Yairi, hata hivi leo nayo iko katika nchi ya Gileadi. Yairi akafa akazikwa huko Kamoni. Kisha wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Sikiliza pointi hiyo sasa. Kisha wana wa Israeli wakafanya tena ya maovu mbele ya Mungu.
Wakawatumikia Mabaali,
Miungu hao, Mabaali.
Maashtorethi na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amon na miungu ya Wafilisti.
Miungu hao. Ndiyo. Miungu ya Sidoni, miungu ya Moabu.
Nao wakamwacha Bwana, wala hawakumtumikia yeye. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Shikilia hapo, shikilia hapo, usitoke hapo. Sikiliza, baraka ambazo Mungu alikuwa amebariki hao, baraka zile zile ambazo Mungu amebariki, wanachukua sadaka, wanapelekea miungu gani? Ya Moabu, miungu gani? Ya Shamu, miungu gani? Ya Wafilisti, si ndio? Kwa baraka zile zile ambazo Mungu amewapatia, baada ya kuenda kumshukuru Mungu baraka zile au kutoka Mungu, wanatoka miungu. Hasira ya Bwana ikawaka. Hapa ndipo sasa familia ilipoanza kuingia kwenye miungu mingine na Mungu asiwatazame tena. Na wana kwenye Kutoka unasikia Mungu anamwambia Musa, nimekumbuka watoto wangu. Wana wa wapi? Wa Israeli nimewakumbuka. Kwa kuna kipindi Mungu aliwasahau hapo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijaribu kuwavuta, bado alikuwa akiabudu miungu mingine. Amen.
Amen.
Familia yako kuna sehemu itaingia hapa, twende. Endelea kusoma.
Hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, akawauza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti na mikononi mwa wana wa Amon. Nao wakawasumbua na kuwaonea wana wa Israeli mwaka huo. Waliwaonea wana wa Israeli wote waliokuwa ng'ambo ya pili ya Yordani katika mji wa Amoni iliyoko huko Gileadi muda wa miaka 18. Wana wa Amoni nao wakavuka Yordani ili wapigane na Yuda na kupigana na Benyamini na nyumba ya Efraimu.
Okay, sio hapo. Ukiendelea kusoma hapo utagundua kwamba familia ile yote iliingia kwenye utumwa, ikaenda mpaka ikawa utumwani. Ikakaa utumwani kwa miaka mingapi? Miaka ngapi? Wewe utarudi Israeli kwa naniliu kwa nani huyu? Kwa kina Musa alikwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Utumwani alikaa miaka ngapi? Miaka ngapi? Miaka 400.
400.
Miaka na ngapi? Miaka na ushie. Manake miaka ilizidi mpaka hata kukaa Mungu aliwasahau. Anaitwa yule mfalme wao mkuu wao. Yule aliyeambiwa waruhusu watoto wangu waondoke, alafu akaenda kuwashikilia. Mapigo yakapita mapigo 10. Anaitwa nani?
Farao.
Farao, si ndio? Ndio hao hao mtu wa Mungu. Sasa nisikilize, familia ije kuja. Kumbuka hawa ambao walikataa kumwabudu Mungu wa kweli, wakaabudu miungu, ndio hao hao waliokuwa wanazaa, wanazaa, wanazaa mpaka sisi tukazaliwa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kutokea kwao kuna watu ambao walikuwa wanaabudu Mungu wa kweli, alafu kuna watu ambao walikuwa wanaabudu Mungu wa kweli. Lakini kama ikitokea yule ambaye anamwabudu Mungu ambaye ni wa kweli, baraka imeangukia kwake, familia imepona. Na ndio maana sio kila familia ina maroho. Nisikize vizuri mtu wa Mungu. Kwenye namna ya mgawanyo wa hao watu waliozaliwa kutokea kule sasa. Kwa sababu ndio wamezaliwa mpaka tumefikiwa na sisi. Ile DNA iko kwetu mpaka leo. Si ndio? Kwa hiyo kama ikitokea baraka imeangukia kwa anayemjua Mungu wa kweli, hiyo familia ina matatizo. Ndio maana kuna familia zingine hazina shida, hazina maroho, watu wanaishi kwa umoja na kwa upendo bila shida yoyote. Lakini kama ikitokea mwenye funguo ya mafanikio ya familia ndio yule ambaye hamwamini Mungu, hapo ndio chanzo cha matatizo kwenye familia. Kwa hiyo hata kama utakuwa unaabudu kwa spidi kiasi gani, kwa sababu aliyeshikilia ufunguo wa familia hana Mungu wa kweli ndani yake, wewe na uhakika anakuvuta ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wewe ni familia, mmeko kwenye agano la kifamilia. Kwani wote walioko utumwani, kwa nadhani wote walikuwa mjui Mungu. Kina Joshua alikuwa anamjua Mungu wakiwa kule utumwani chini ya Farao. Kwa hiyo wako wote kwenye maskini au kwenye familia watu wote kwenye maskini. Lakini ndani ya umaskini huo kuna mtu mmoja anamjua Mungu, lakini yuko utumwani bado. Ndio ni maskini lakini anamjua Mungu wake wa kweli. Sawa sawa na kule kule kina Musa, kina Joshua alikuwa utumwani lakini alikuwa anamjua nani? Mungu. Sasa jiulize, anamjua Mungu wake vizuri lakini bado ni nani? Ni mtumwa. Amen. Kwa ni kweli kwa familia umeokoka, ni kweli umeokoka, unamjua Mungu na unaabudu Mungu katika roho na kweli, lakini aliyeshikilia ufunguo wa mafanikio ya familia anamwabudu nani? Baali. Kumbuka sio kwamba